Na sisi kama Wakristo tunatambua ya kwamba mbali na nafasi tulizo nazo za uongozi, neno la Mungu Mathayo 6:33 inasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine yote mtaongezewa. And that is why as a people and as a leadership we defer to God, because tunajua hii mambo yote tumeweza kufanya, nafasi tulizo nazo ya uongozi, ile kazi ya maendeleo tunaweza kufanya hapa, sio kwa uwezo wetu, lakini ni Mungu ametupatia uwezo ndio tuweze tuwatumikie wananchi hawa, na tutazidi na kuungana na kushirikiana na kanisa ndio muendelee kutuombea, kuombea nchi yetu, na ili mapenzi ya Mungu yatimike Kenya, sio mapenzi ya binadamu. Kwa hivyo we will continue to be that way. Na mimi nataka niwahakikishie kama Wakristo, kama viongozi wa kanisa na sisi zote kama Wakristo, hii serikali ya Kenya ni serikali ambayo inaheshimu neno la Mungu, na Kenya itazidi kuwa nchi ambayo inamheshimu Mungu. Msijali na wale wengi wanaongea, mara wanapingana, mbona mnaenda kanisa, mbona mnatoa matoleo kanisa. Hawa wote tuwaombee, kwa sababu katika hii siasa kuna shida. Unajua watu wengi, mamlaka na vyeo iko na mambo mingi. Mtu akishaitwa mheshimiwa, mstahiki, excellency, mara baba, wengi wanakuwa na ulevi wakasahau kuna Mungu.